Dirisha dogo la usajili sasa hivi, lakini kumezuka taarifa tetesi ya kwamba kuna mchezaji ambaye alikuwa tayari yuko kwenye rada za Simba kutoka Zanzibar, ambaye anaelezwa watani zako Yanga wamekupora mchezaji huyo kutoka Zanzibar. Ni taarifa ambazo zimekuwa zinazagana na watu muhimu na watu ambao wako kwa muda mrefu katika tasnia ya habari Tanzania wanamzungumzia hivyo kwamba Simba amepokonywa tonge mdomoni na watani zako Yanga ambao wao waliwahi kwa ndege kwenda kumchukua. Taarifa hizo, wewe ni mtu wa zandani, taarifa hii ina ukweli gani?
Ni ngumu sana kuzungumzia habari za drama, lakini leo tukae tujiulize ukubwa wa Simba Sports Club, ubora wa Simba kwenye bara la Afrika, uende kugombea mchezaji kutoka Zanzibar na Dar es Salaam Young Africans, ni kweli inaingia akilini? Kuna watu ambao sisi tunahitaji kukompiti nao katika wachezaji. Hatuwezi na kukaa kusimama kugombana na watu eti mchezaji anatoka Zanzibar. Hizi ni drama. Tunachoamini wana Simba, usajili bado haujafunguliwa, si ndio? Tunachoamini wana Simba, usajili tutakwenda kufanya usajili, si ndio? Lakini leo hatuwezi kushindana na mtu mchezaji ametoka Zanzibar. Inawezekana mchezaji wa Zanzibari wamemchukulia wao ndege, wanakuja kutengeneza drama. Ni vitu vya ajabu sana, ni vitu vya kushangaza sana. Focus ya Simba ni kubwa kwenye mpira katika bara la Afrika. Tunajua Simba tuna dhamana kubwa katika mashindano ya klabu bingwa bara la Afrika. Leo ufanyaji vibaya wa Simba, nchi inakwenda kutetemeka, nchi inakwenda kupotea katika swala la michezo. Sisi ndio klabu pekee, ndio wa kwanza nchi hii kuchaguliwa kupeleka vilabu vinne katika klabu bingwa barani Afrika. Leo tugombee mchezaji kutoka Zanzibar, mchezaji ambaye hawezi kufika hata thamani ya milioni 5. Mimi nafikiri hizi ni drama ambayo ameamua kuzitengeneza. Kujionea ndugu zangu wa Ndengereko, kujionea ndugu zangu wa Zaramo, wanajitekenya wenyewe, wanacheka wenyewe.
Ili pila ambalo limepigwa jana la goli 3, tutarajie leo pila ambalo litapigwa na Wydad.
Tarajia makubwa sana kutoka kwa mtaalamu Benchika. Ni mwalimu bora katika bara la Afrika. Ni mwalimu ambaye ameingia katika tournament kushindania watatu katika bara la Afrika. Unapozungumzia bara la Afrika, unazungumzia nchi 54 ambao ndio mwanachama wa CAF. Unazungumzia vilabu 810 ambao vinavyoshiriki katika ligi zao katika nchi mbalimbali. Alafu mwalimu pekee katika vilabu 810, shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF wamesema huyu anaingia tatu bora kwenda kushindana na walimu ambao wametoka kwenye nchi 54. Umenielewa? Maana yake Aliou Cisse ametoka katika national team Senegal, si ndio? Yule aliyeshinda ametoka katika national team Morocco, si ndio? Benchika ametoka wapi? Ametoka katika upande wa vilabu. Maana yake ukiwa klabu chako kimetoka Mchafukoge kilikuwemo, klabu chako kilitoka Kenya kimekuwemo. Unapozungumzia Benchika unazungumzia master plan, namna football alivyotengeneza. Leo naona ana wiki mbili katika Simba Sports. Kila mwana Simba ana bashasha, kila mwana Simba ana hamu ya kuiona Simba, kila mwana Simba anaona namna ambavyo Simba yake ilivyobadilika, na ninaamini namna wana Simba walivyotengeneza imani juu ya timu yao, namna wana Simba walivyotengeneza imani juu ya mwalimu wao, watakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuiunga mkono timu yao. Kwa sababu gani? Tumetoka kuliona boli linatembea, sasa tunalishuhudia boli linatambaa.
Na pia kwenye usajili wa Januari, kwenu nyinyi mna focus na maeneo yapi ya sasa?
Ni jambo la kitaalamu, muda wa usajili utafika, tuachie technical bench wafanye kazi yake. Nani ataingia, nani atatoka, wao ndio wenye jukumu. Kwangu mimi mshabiki, jukumu langu kubwa ni kwenda uwanjani, kwenda kuisupport team. Nani atasajiliwa, nani asajiliwi, technical bench itafanya kazi yake. Kikubwa tuvute subra. Kwa nini waandishi wa habari hapa tunakuwa na haraka? Simba ipo, raha mtapata, watu wataingia na watu watatoka, lakini tuachie technical bench iendelee kufanya kazi yake. Waandishi wa habari mmekuwa mashahidi namna ambavyo Simba alivyojua kuratibu mambo yao. Tumefungua uzinduzi kuelekea mechi kubwa dhidi ya Wydad Casablanca katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nafikiri waandishi mmeona namna ambavyo wataalamu wa kuratibu mambo jinsi ambavyo walivyoratibu. Ni jambo limekuwa jema, ni jambo limekuwa zuri, lakini kikubwa tu nichukue nafasi hii niwapongeze sana wana Mbagala, niwapongeze sana wana Simba wenzangu, namna ambavyo walivyotokeza katika uwanja wa Zakhem imeleta hamasa na inaashiria kwamba tunakwenda kuujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Na tumeona Mzee Dalali ameongea kwa uchungu sana kuhusu Simba Sports Club. Mpaka wewe ni maneno yapi ambayo wewe umeyamaki zaidi kwa Mzee Dalali? Maana kaongea kwa uchungu sana kuelekea mchezo wa tarehe 19.
Fred Marshall, Mzee Dalali, mwenyekiti wa Simba mstaafu, mwenyekiti ambaye alipata mafanikio makubwa kwenye Simba. Kwanza nimpongeze namna ambavyo alivyoonekana dhahiri shahiri kujitoa dhidi ya timu yake ambayo anayoipenda. Kwangu mimi kile ambacho alichokizungumza sina sababu ya kuongeza neno wala sina sababu ya kupunguza neno zaidi ya kumpa support na kuona kana kwamba yale aliyozungumza Pale ambapo alipopaagiza yanakwenda kutekelezwa ili kana kwamba kuiona Simba inasimama katika mstari wake.
Kuna kipindi ambacho Simba imeingia katika sitofahamu kuhusiana na kikosi, viongozi, na pia akasema mzee Dalali kwamba kuhusiana na wazee, msiwaache wazee nyuma sana. Kwako wewe kuhusu wazee una kipi cha kuongea?
No comment. Mzee Dalali ameshazungumza, kila mmoja ameshasikia. Nimesema siwezi kupunguza neno wala siwezi kuongeza neno. No comment.
Wydad sasa hivi wapo Tanzania, una ujumbe upi kuelekea mechi ya tarehe 19?
Tumewakaribisha sana katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunaambia Wydad tutawahendo vizuri, tutawalea vizuri, tutawapa hewa yetu watavuta, tutaweka katika hoteli zetu, tutawalinda. Lakini watakachokwenda kukutana nacho katika uwanja wa Benjamin Mkapa, naamini toka Wydad Casablanca imeundwa haijawahi kukutana nacho. Wanakuja katika kipindi ambacho Simba anatengeneza mipango ya kuqualify kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Wanakuja katika kipindi ambacho haijawahi kutokea kwenye mechi tatu Simba akabaki na pointi 2. Tunahitaji kwenda kumfunga Wydad ili kuweka mazingira mazuri ya qualify robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Mahesabu yapo vipi? Mechi tatu zimeshabakia mahesabu.
Kwanza tunakwenda kuchukua pointi 3 kwa Wydad Casablanca. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, naamini tutafanikiwa hilo. Baada ya kuchukua pointi 3 kutoka kwa Wydad Casablanca, tutapiga hesabu namna ya kwenda kuchukua pointi 3 kwa ASEC Mimosas. Chini ya jua hakuna kinachoshindikana. Simba ni klabu bora katika bara la Afrika. Ni klabu ya 7 kwa ubora katika barani Afrika. Kwa hiyo kokote tunapokwenda sisi sio wageni tena. Kwa hiyo kwanza acha tuchukue point 3 dhidi ya Wydad, baadaye tutapanga system kwenda kuchukua point 3 dhidi ya ASEC Mimosas.
Mtani naye tarehe 20 atakuwepo, atacheza na Medeama. Kwako wewe unahisi Mtani atatoboa robo finali?
No comment. Siku zote Waswahili wanasema ya Rabbi nafsi yangu. Tuko kwenye bahari kali, mawimbi yanapiga, boti imeanza kutoboka, maji yameanza kuingia, hakuna nafasi ya kuombeana dua. Kila mmoja atacheza na Mola wake, kila mmoja atajipanga namna ambavyo alivyojipanga. Mwisho wa siku kila mmoja apate mafanikio. Lakini Mungu muumba mbingu na ardhi, aliyeumba vinavyoonekana visivyoonekana, atujalie nguvu Simba na uwezo kwenda kuchukua point 3 dhidi ya Wydad Casablanca. Wao wenzetu awajalie kile ambacho Mungu alichokipanga juu yao. Simba kwenye bara la Afrika uende kugombea mchezaji kutoka Zanzibar na Dar es Salaam Young Africans. Ni kweli inaingia akilini? Kuna watu ambao sisi tunahitaji kukompiti nao katika wachezaji. Hatuwezi na kukaa kusimama kugombana na watu eti mchezaji anatoka Zanzibar. Hizi ni drama. Tunachoamini wana Simba, usajili bado haujafunguliwa, si ndio? Tunachoamini wana Simba, usajili tutakwenda kufanya usajili, si ndio? Lakini leo hatuwezi kushindana na mtu mchezaji ametoka Zanzibar, inawezekana? Mchezaji wa Zanzibari wamemchukulia wao ndege, wanakuja kutengeneza drama. Ni vitu vya ajabu sana, ni vitu vya kushangaza sana. Focus ya Simba ni kubwa kwenye mpira katika bara la Afrika. Tunajua Simba tuna dhamana kubwa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Leo ufanyaji vibaya wa Simba, nchi inakwenda kutetemeka, nchi inakwenda kupotea katika swala la michezo. Sisi ndio klabu pekee, ndio wa kwanza nchi hii kuchaguliwa kupeleka vilabu vinne katika klabu bingwa barani Afrika. Tumemaliza.
Shukrani.
Unaona Kenboko kaudi utoto.
Sasa mambo Kisugu. Yaani wewe bado unaniogopa mimi kweli?
Boko kazaliwa upya. Boko kazaliwa.